Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunarudi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima, na waliokuwa hawakuweza kufika hapa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika hali yote ile waliokuwa nayo. Mada yangu nasema fursa ya wanawake kusoma dini yao. Je, kuna fursa yoyote inamruhusu mwanamke kusoma dini yake? Uislamu ni dini inayohimiza elimu kwa Waislamu wote bila kujali jinsia yake. Mwanamke ana fursa kubwa katika jamii, kwani yeye ni mama, mlezi na pia ni mwalimu wa kwanza wa watoto. Mama ni mwalimu wa kwanza wa watoto kwa sababu hatua zote ambazo anapitia mtoto bila shaka zinamhusu mama. Baba yeye ashatoka asubuhi, akirudi apewe taarifa mtoto kafanya hivi, kafanya hivi, lakini mama ndiye anayehusika na hali zozote tangu mtoto anazaliwa mpaka mtoto anakuwa, hatua baada ya hatua. Na ndio maana kuna mshairi mmoja akasema, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiban a'raqi. Mama ni chuo, mama ni shule, atakapoandaliwa uzuri, basi na yeye ataleta taifa lenye asili nzuri. Bila shaka mama akiwa na elimu ya dini, amesoma elimu ya dini na amefahamu, bila shaka na yeye atatoa elimu yenye manufaa na atatoa mafunzo ya dini kwa watoto ambao anawalea. Kutokana na fursa hiyo muhimu, Uislamu umeweka msisitizo mkubwa kwa mwanamke kujifunza dini yake ili aweze kutekeleza ibada zake kwa usahihi na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuwa na shaka yoyote. Kama alivyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri ya kwanza alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Aya hii inaonyesha msisitizo au inatoa umuhimu mkubwa kwamba hata mwanamke naye anatakiwa atafute elimu yenye manufaa na yeye, ili vizazi atakapokuja kuvilea vilee katika maadili yaliyokuwa mazuri ambayo yanaendana na maadili ya Uislamu. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kwa kusema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni fardhi au kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa hiyo hata katika hadithi hii mwanamke anaingia, anatakiwa atafute elimu, na akishatafute elimu ahakikishe elimu imemletea manufaa na yeye anaitumia katika njia zinazohusika. Bila shaka mwanamke anatakiwa awalee watoto wake katika maadili ya dini ili waweze kuongoka katika njia iliyonyooka. Pia kuna kisa kinasimuliwa kwamba wanawake waliokuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hamu kubwa ya kutafuta elimu, walikuwa na hamu kubwa kutaka kujua dini yao, kwa sababu wao ni walezi, na wakafika kwa Mtume Muhammad wakamwambia kwamba wanaume wanapata fursa kubwa ya kukaa na wewe Mtume kupata mafundisho ya dini, na sisi tunataka ututengee muda ili tuweze kupata mafundisho ya dini kutoka kwako. Mtume akawapangia muda maalum, wakawa wanawake anawapa mafundisho ya dini na wakawa wanatumia katika njia ambazo zinastahili. Hii ndiyo hamasa wanawake wa leo. Wanawake wa leo tunaonekana tuko nyuma, na hali ya kuwa sisi mama ni walezi, tunatakiwa tutoe maadili yaliyokuwa mazuri kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute elimu ya dini ili tupate kuitumia vizuri kwa vizazi vyetu ambavyo tunafanya nini, tunavilea. Nukta nyingine inayofuata ni faida za mwanamke kusoma dini yake. Je, kuna faida yoyote ya mwanamke kusoma elimu ya dini? Bila shaka kuna faida nyingi. Miongoni mwake faida ya kwanza, mwanamke mwenye elimu ya dini ataweza kutekeleza ibada zake kwa usahihi, tofauti na mwanamke au mtu ambaye hana uelewa wa dini. Mwanamke mwenye elimu ya dini anaweza kufanya zake, anaweza kufanya ibada zake kwa usahihi kama kuswali, kufunga, kutoa zaka. Atajua kitu gani kinawajibika na kitu gani hakiwajibiki, kwa sababu kama kuswali lazima uwe na elimu ya dini. Tofauti na mtu aliyekuwa hana uelewa wa dini, atakuwa afanya ibada zake, lakini baadhi ya mambo atakuwa anafanya kwa kubahatisha. Lakini ukiwa na elimu ya dini unafanya mambo ya kina kwamba hili jambo Ni haramu, Mwenyezi Mungu kalikataza, au hili jambo ni wajibu kulifanya. Wewe utakuwa na yakini tofauti na mtu aliyekuwa na elimu. Na kuna dalili ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayothibitisha, inasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Bila shaka jawabu ni hapana, hawawezi kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua, kwa sababu anayejua anafanya jambo na ana uhakika kwamba hili jambo analofanya ni nini ni sahihi, na asiyejua atafanya mambo kwa kubahatisha. Faida nyingine, mwanamke mwenye elimu ya dini huwa mlezi bora wa familia. Kama tulivyosema mwanzo, mama ndiye mwalimu wa kwanza wa watoto. Maana yake mama anatoa kila aina ya mafunzo unayojua, lakini je, mafunzo haya anatoa mama yoyote? Mafunzo haya atayatoa yule mwenye uelewa wa dini. Kwa hiyo tujitahidi kupata mafunzo ya dini. Kuna sehemu nyingi ambazo zinatolewa harakati za dini, ikiwemo mahali yetu. Kwa hiyo tujitahidini kupata elimu ya dini ili tuweze kutoa elimu iliyo na uhakika na sio ya kubahatisha. Pia hapa hapa tunaambiwa mama ni mlezi bora wa familia, kwa sababu mama anatakiwa afundishe watoto kusema ukweli, kuwa na subra. Yaani ikiwa jambo limepatikana au kuna kitu mtoto anakitaka mzee hana, atatakiwa mtoto yule afanye nini? Amfundishe awe na subra, yaani wewe mwenyewe unajua vipi useme naye. Yaani halafu pia huyu huyu mzee au huyu huyu mama atamfundisha mtoto wake kuwaheshimu wazazi, sio aheshimu mzazi wake tu, hata wazazi wenzake wazazi atatakiwa afanye nini? Awaheshimu. Pengine ifikia hatua pengine unaweza kukuta hivi watoto wanakosea, mzee akaona mimi subiri alau niwafahamishe hawa watoto, watoto wale wale, nikisema nawafahamisha ndipo atakapokutolea maneno au yeye akasema maneno yalikuwa si mazuri. Kwa hiyo tunatakiwa wazee, na sisi hapa ndio sote ni wazee, si wanawake tu, tutoe maadili yaliyokuwa mazuri kwa watoto wetu. Maadili haya tutatoa wapi? Tutatoa maadili tutakapokuwa na elimu ya dini. Tuna kawaida wazee, watoto wetu tunawanunulia zawadi mbalimbali. Leo umemletea simu, umemletea kitu hiki, kesho umemletea kile, kwa sababu unatafuta mapenzi na uhusiano wa karibu wewe na nani, wewe na mtoto wako. Lakini hebu tufikirie, labda kuna siku mtu umekaa mzee na watoto wako, japo mwezi mara moja, ukawafahamisha watoto wako kuhusiana na nini, adabu nzuri, kuheshimu wazee, yaani kuheshimu wakubwa zake. Kama hatuna kawaida hii, tunatakiwa tufanye nini? Tuweke kawaida hii, tuwe tunawafundisha watoto wetu adabu zilizokuwa nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nakala walidun waladahu min naklin afdalin min adabin hasanin. Yani Mtume anasema hakuna zawadi iliyokuwa nzuri zaidi kwa mzazi kumpa mtoto wake kuliko kumpa nini? Adabu nzuri. Kwa hiyo wewe mnunulie mtoto wako gari, mnunulie kile unachokiona hichi kizuri, nikiipa mtoto wako atafanya nini? Atafurahi. Lakini jitahidi uweke japo mwezi mara moja, unafanya nini? Unawafundisha watoto wako maadili yaliyokuwa mazuri, kuheshimu wazazi, kuwa na subra, kusema ukweli. Yaani alafu pia Mtume anatilia mkazo hapa, anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakuja kuulizwa kuhusiana na alichofanya nini, alichokichunga. Anaendelea kusema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga kuhusiana na nyumba ya mumewe na atakuja kuulizwa kuhusiana na alichofanya nini, alichokichunga. Mwanamke unaambiwa ni mchunga kuhusiana na nyumba ya mumeo. Kwa hiyo unatakiwa mali za mumeo ufanye nini? Kuzihifadhi vizuri, sio unakuwa mtu israfu, mara umetoa tu bila ruhusa yake, mara umetupa tupa tu. Pia unatakiwa na stara. Wewe mwanamke umeolewa na mumeo, uwe na stara ya mwili wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo haya yote yatapatikana wakati gani? Wakati mwanamke atakapokuwa na elimu ya dini, anauelewa wa elimu ya dini, ndipo atakapofanya nini? Atakapoyazingatia haya na akawa anafuata yanavyotakiwa, na pia ni mas'uli kwa kile ambacho anafanya nini, anakichunga. Mtume anasema. Kwa hiyo yote haya yanapatikana endapo mama atakuwa na uelewa wa dini na hatukubali na yeye watoto wake wanaingia wakatoka, wanacheza, wanakula, wanashiba, hakuna harakati yoyote ya dini inayoonekana ndani. Bila shaka mama mwenye elimu ya dini hatukubali hata siku moja kukaa na watoto wake kwa wanafanya nini, wapo njiani, hakuna harakati yoyote ndani. Lazima uweke ratiba maalum kwamba mimi watoto wangu nataka wakulie katika dini kama mimi mwenyewe nilivyo. Ratiba unaweka kama moja, kama baada ya magharibi, baada ya alfajiri. Almuhimu usikubali kuachia watoto wakawa wanakwenda tu, hawana mchunga, hawana Hijabi hauwekei ratiba yoyote ya kusoma, yani nadhani kama unasoma dini, bila shaka nyumba yako hiyo ina mwangaza wa dini. Yaani faida nyingine ya tatu, tunaambiwa mwanamke mwenye elimu ya dini kumkinga kutokana na maovu. Yaani mwanamke mwenye elimu ya dini kumkinga dhidi ya upotofu. Bila shaka tunaona kwamba dunia leo imejaa changamoto za kimalezi, imejaa changamoto za nini? Imejaa changamoto za kimalezi na kimawazo. Kuna mawazo tofauti nje huko, lakini je, utakapokuwa na elimu ya dini na kuna mawazo mengine yalikuwa si mazuri nje, bila shaka elimu ya dini wewe itakukinga kutokana na nini? Upotofu. Ukiona jambo baya, wewe utakuwa wa mwanzo kufanya nini? Kulikemea, hutoliingia, kwa sababu unajua elimu ya dini na unajua hichi halali na hichi haramu, hichi Mwenyezi Mungu kakiharamisha na hichi Mwenyezi Mungu kakifanya nini? Kakihalalisha. Elimu ya dini inamkinga mwanamke kutokana na upotofu. Kuna watu wengine wanadhana si nzuri. Utakapokuwa na elimu ya dini, Mwenyezi Mungu anakuzindua kutokana na nani? Na yule rafiki aliyekuwa si mzuri. Na ukishamuona mtu si mzuri, kutokana na elimu yako uliyokuwa nayo na unajua kizuri na kibaya, unatakiwa mchukulie vipi? Umkengeuke. Sio mtu si mzuri na una elimu ya kutosha Mwenyezi Mungu akujalia nayo, halafu wewe unaenda kumvaa. Jitahidini katika hili. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mwenye kumpendelea Mwenyezi Mungu mambo ya kheri atamzindua katika dini. Yaani ukiwa unauelewa wa dini, Mwenyezi Mungu anakuzindua na mambo mengi mabaya, utajua kwamba hili baya niliepuke, hili haramu Mwenyezi Mungu kalikataza niliache. Na elimu ya dini ina ishara kubwa ya kheri, inampa mwanamke ajue vipi anawalea watoto wake, na kuwalea watoto wake maana yake nawe kuwafundisha mafundisho ya dini, kuona kwamba ndani kwako kuna harakati ya aina yoyote inahusiana na dini. Bila shaka mkiwaachia watoto wakawa na lala wakaamka, asubuhi wameenda chuoni wamerudi, na ndani mwako lazima kuwe na mafundisho ya dini. Na faida ya nne, mwanamke mwenye elimu ya dini anaweza kuwa chanzo cha kheri, anaweza kuwa chanzo cha kheri kwa kuwafahamisha wengine, au katika shughuli ikitakiwa atoe fikra au ushauri, atatoa ule ushauri ambao unaendana na mafundisho ya dini. Na hapa Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia, kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Maana yake anasema ni kwamba nyinyi mmekuwa bora ya umma waliotolewa watu wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo tumetolewa katika umma bora ambao tunaamrishana mema na kukatazana maovu, na mwanamke mwenye elimu ya dini bila shaka akiliona jambo linafanyika ambalo si lazima atafanyaje, atalikemea na anatakiwa alikemee na alikataze. Nukta nyingine inayofuata ni mifano ya wanawake wenye elimu ya dini katika Uislamu. Historia ya Uislamu imejaa mifano mingi ya wanawake waliobobea katika elimu za dini ambao wamefikia miongoni mwao mpaka kuwa wanachuoni wakubwa wa Uislamu. Miongoni mwao ni Bibi Aisha binti Abubakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Bibi Aisha alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa dini. Hata masahaba walikuwa wakimrejea kwa maswali mbalimbali, mfano kama masuala ya fiqh, tafsiri, walikuwa wakija kumuuliza Bibi Aisha, Bibi Aisha alikuwa akitoa majibu, na pia walikuwa na Bibi Aisha alikuwa akiwapa mafundisho mengine yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mwingine wa pili, Bibi Hafsa binti Umar bin Khattab. Bibi Hafsa alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa na elimu kubwa, ametafsiri hadithi nyingi, hadithi tofauti ametafsiri. Na mfano mwingine Bibi Asma binti Yazid. Bibi Asma binti Yazid alijulikana ni mwanamke aliyekuwa shujaa katika wanawake, alikuwa shujaa na pia alikuwa na elimu kubwa, na pia ametafsiri hadithi nyingi ambazo alikuwa akizitumia katika maisha yake ya kila siku. Kwa ujumla, Uislamu umeweka misingi imara kuhakikisha na kuona kuwa wanawake wanapata fursa na haki ya kusoma dini yao ili iweze kuwasaidia katika elimu yao ya kila siku. Hivyo ni wajibu wa jamii, wazazi na taasisi za Kiislamu kuhakikisha kuwa wanawake wanapatiwa mazingira mazuri ya kujifunza ili kuweza kujua kutekeleza wajibu wao na kuwalea watoto wao katika maadili mazuri. Kama tunavyojua, watoto ni taifa la kesho. Kwa ikiwa wewe una dini, waandae na watoto wako wao wanafanya nini? Wanasoma dini na kuandaa manake kuanzia nyumbani. Yaani pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuijalia mahadi yetu Mahadi kulifahamu hili.
Kwani ilipoanza safari yake Mahadi NEC ilianza na wanafunzi wachache ambao hawazidi 20, na sasa hivi alhamdulillah tunashukuru kuna kundi kubwa la wanafunzi wa kike na kundi kubwa la wanafunzi wa kiume. Ni jambo la kupigiwa mfano na kutolewa pongezi kubwa kwa mahadi yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie mahadi yetu izidi kutoa wanafunzi zaidi na zaidi, na kufanyia wepesi katika harakati zake za kila siku. Wa ila huna, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.